Season 2, Day 7. Day 7.
Nije taratibu. Sherika nisahau kunipaka makeup sijui.
Yaani mimi mwenyewe sijajipaka nianze kuhangaika na wewe. Eh?
Nikajua umenisahau. Nakupiga Safina. Nakuua.
Ui, umesweti imeshuka yote.
Haitaki mchezo.
Umesweti imeshuka yote. Jiblend.
Wewe tena
Safi. Na nani li? Na viatu.
Ooh, kwani mi nani? Nani mi nani na nini mimi? One day I used to call my mama to tell her that I'm falling in love. And what she said, my mama, it's too early for you to fall in love. Chick. Mama, don't you worry. She's my glory, my one and only. Yeah. Mama, don't you worry. She's my glory, my one and only. Eh. Ooh, maybe this love not for me.
Eh? Umechoka?
Vitu vyangu na mnigombeze hivi nyie.
Yaani wewe unavonisukuma shoga yangu.
Bibi yangu hapo chini.
Mimi nikikusukuma si unaenda kuangukia wapi? Hivi alochukua kitanda ni nani?
Ooh, maybe this love not for me.
Mashabiki sasa hapo. I'm single. Take it, take it, take it, take it. I'm single. Spider, spider. Kwani mi nani? Nani mi nani ni mimi? It's so hard to say bye bye. Say bye bye. 'Cause my dream was to love you till I die. Till I die. And I'm gonna miss you so bad. So bad. Especially when I'm too sober. I'm too sober. It's okay, mama. You thought it was games, mama. Such a shame, mama. No games, mama. Ooh, ooh. Maybe this love not for me.
Hilo joto. Nakwambia hivi juu nilivaa nini? Sasa dude. Dude.
Yes.
Mara bingwa anasema ah, naombeni tu mtulie housemate.
Housemates, mna dakika moja tu ya kuweza kufika sebuleni wote. Hivyo kila kundi sehemu ambayo lipo, najua kila mtu ameshavaa vizuri kwa ajili ya performance, hivyo mna dakika moja tu ya kuweza kufika sebuleni.
Nitaweka na hii. Shangazi anakuja kuperform tabu.
Kila mtu ameweza kujiandaa, hivyo naomba tuandae stage sasa hivi kwa ajili ya performance. Hivyo basi, hayo makochi yote naomba tuyasogeze nyuma, na hapo kwenye TV ndio itakuwa sehemu ya performance, na hiyo meza pia tuweze kuitoa hapo mahala.
Mimi ni nani? Mimi ni bingwa. Mimi ni nani? Mimi ni bingwa. Najiamini, najiamini kinoma, kinoma, najiamini, najithamini kinoma, kinoma, naelimisha jamii, naburudisha jamii. Mimi ni nani? Mimi ni bingwa. Mimi ni nani? Mimi ni bingwa.
Yeah. Season 2 ndo hii imeshafika, ni familia na marafiki kuburudika, drama washiriki wanaohusika, kupewa fursa kuelimisha na kuburudisha. 24 watu wazima mjengoni, kuelimisha jamaa na okay, najiamini
Kinoma, kinoma,
najiamini, najithamini
kinoma, kinoma, naelimisha jamii, naburudisha jamii. Mimi ni nani? Wewe ni bingwa. Mimi ni nani? Wewe ni bingwa. Najiamini, najithamini, kinoma, kinoma, najithamini, kinoma, kinoma, naelimisha jamii, naburudisha jamii.
najiamini,
Mimi ni nani? Wewe ni bingwa. Mimi ni nani? Wewe ni bingwa.
Okay. Season 2 ndo hii imeshafika, familia na marafiki kuburudika, kutazama washiriki wanaohusika, kupewa fursa kuelimisha na kuburudisha. 24 idadi ya watu kwenye jengo, visa furaha kadhaa kuleteana zogo, madrama kwa wingi na mengi ya msingi na ndiyo mchongo. Okay, najithamini kinoma kinoma ndiyo slogan tunajua kila kona, Jumapili mpaka Ijumaa tunaiona TV3 Game On, tunasonga. Mimi nani?
Mimi ni bingwa. Mimi ni nani? Mimi ni bingwa. Najiamini, najithamini, kinoma, kinoma, najiamini, najithamini, kinoma, kinoma, naelimisha jamii, naburudisha jamii. Mimi ni nani?
Wewe ni bingwa.
Mimi ni nani?
Wewe ni bingwa.
Imagine hujui wapi saa ngapi? Eh? No chatting, no calling. Nielewa. Mimi ni nani?
Makofi mengine tena kwa team Amirado. Performance kali sana. Ila bwana, imekuwaje mkasahau mistari?
Kuwa wa kwanza kidogo inatia kimuhemuhe.
Ah, okay, ndio sababu kidogo mkasahau mistari.
Yeah.
Okay. Kwa nini mmeweza kuandika uandishi huo? Labda kiongozi Amirado uweze kutuambia kwa nini mmeweza kuandika hivyo.
Ya, kiukweli kwanza tumezingatia themes nzima ya Bingwa kwa sababu ni shindano ambalo ni la burudani, lakini pia ni shindano la burudani ndani ya vitu vingi ambavyo watu wengi hawavifahamu kulingana na vile ambavyo wanalitazama, kwa sababu Bingwa inafundisha mafunzo mengi, kwa sababu watu wengi wamechukuliwa kuingia kwenye mjengo, watu 24, kila mtu akiwa na tabia yake, kila mtu akiwa anatokea kwenye sehemu ambayo ni tofauti na vile ambavyo tumekuja kuishi mjengoni. Kwa hivyo kuna namna maisha yanatufunza mengi, lakini pia mjengo umekuja kuturekebisha na kutuweka kwenye mstari mzuri. Lakini pia elimu kubwa ambayo inatoka kwenye jengo la Bingwa ambayo inaweza kuwalisha pia hawa washiriki ambao ni mabingwa, ambao ni ma-influencer wazuri, wataenda pia kuwapa elimu watu wengine ambao wako kwenye jamii ambayo wanawafuatilia zaidi.
Asante sana. Hiyo ni performance ya kwanza kutoka kwa team Amirado. Makofi kwenu tena. Next on stage. Asanteni sana team Amirado. Next on stage kufanya performance kwenye stage ya Bingwa ni team Diana. Mna dakika moja ya kujipanga vizuri. Baada ya hapo kiongozi ataonyesha ishara kwamba mnaweza mkaanza kufanya performance. Karibuni sana kwenye stage ya Bingwa.
Tuko tayari Bingwa.
Mnaweza mkaanza.
Sisi ndo Wakilitimba na hii ndo nyimbo yetu. Mkali.
Bingwa show, bingwa.
Bingwa, bingwa show, bingwa. Bingwa. Najiamini kinoma, mimi ndo bingwa. Najiamini kinoma, mimi ndo bingwa.
Bingwa show, Bingwa show bingwa.
Bingwa, Bingwa, najiamini kinoma, mimi ndo Najiamini kinoma, mimi ndo
bingwa. bingwa. Hii ni season 2, wote sema Sio mimi tu, unaweza ukawa Kuna Tana gang gang naye pia Okay, Tana na wana wote gang gang Kuna Zigi na wana wana jana walichomana.
bingwa. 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 bingwa.
Kuna gena wana wote wote walizingwana, lakini this is a game bro, utajua haujui bingwa zaidi ya darasa la kucheka na madui. Sema
bingwa. Show bingwa. Bingwa. Bingwa show bingwa. Bingwa. Mimi kinoma mimi ndo bingwa. Najiamini kinoma mimi ndo bingwa. Bingwa show bingwa. Bingwa. Show bingwa. Bingwa. Najiamini kinoma mimi ndo bingwa. Najiamini kinoma mimi ndo bingwa. Masela eh. Maangu eh. Abingwa ni nini?
Bingwa ni fursa.
Abingwa ni nini? Bingwa elimu. Abingwa ni nini?
Bingwa burudani.
Abingwa ni nini?
Bingwa darasa, tunalala kama bwenini.
Bingwa ni nini?
Bingwa ni shule, tunalala kama bwenini. Okay, nakubaliana sana na wanangu wote wa mjengoni. Wapi mwanangu Zigi, wewe Mirado. Kataa tuone popa. Wewe mwanangu wewe tatuai. Nakubaliana sana na wewe bingwa. Ukicheka tunacheka, ukinuna tumenuna.
Hapa baria. Bingwa, bingwa, bingwa show bingwa, bingwa, bingwa show bingwa, bingwa, bingwa show kinoma mimi ndo bingwa. Najiamini kinoma mimi ndo bingwa. Najiamini kinoma mimi ndo bingwa.
Yeah.
Sisi ndo Wakilitimba na hiyo ndo nyimbo yetu. Bingwa.
Asanteni.
Team Diana, makofi kwenu. Team Diana mmeamua kujipa jina la ubunifu Wakilitimba. Naomba mtufafanulie Wakilitimba ni nini?
Wakilitimba ni neno fulani vila mtaani ambalo linamaanisha kwamba sisi tukifika tumetimba. Tukiwepo tupo. Naam, yani tukifika kuanzia jina na sisi wenyewe yani hapo tupo. Kwamba tumetimba yani hapo katika eneo la tukio ndo sisi tunaitwa Wakilitimba ya. Kwamba sisi kwenye ubaya ubaya, kwenye furaha furaha, ukitaka tunune usitununie bingwa.
Kwa kweli mnanifurahisha, upinzani ni mkubwa. Kwa hiyo makofi kwa housemates wote. Hilo ni kundi la pili, Team Diana aka Wakilitimba. Asanteni sana kwa performance yenu. Team Kenny on stage sasa hivi kwenye stage ya Bingwa.
Tushakuwa kwanza mpaka
Team Shelly, Team Kenny.
Tuko tayari.
Uko tayari?
Yeah.
Karibuni kwenye performance.
Yo, yo, Iko TV3 show ya Kenya Mwezi, lifestyle comedy ndani na mapenzi. Iko TBC. Tunaanza tena bingwa, sorry bana. Iko TV3 show ka let's go.
Iko TV3 show ya Kinyamwezi, lifestyle comedy ndani na mapenzi. Iko TV3 show ya Kinyamwezi, lifestyle comedy ndani na mapenzi. Bingwa, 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 bingwa.
Yeah, wengi walikuwepo watakuwepo mengi yalikuwepo yatakuwepo
na watapita, na yatapita, litabaki jina
Jumba lenyewe kubwa. Game kwenye mchezo utatupata humo. Swalitaka show kijanja watatupata humo. Walizani tambalale wakalipata humo. Kawaambieni hii ndio show ya kijanja hiyo.
Bingwa, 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 bingwa. Show gani? Bingwa, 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 bingwa.
Ai.
Ni show gani? Bingwa, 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 bingwa.
Ai.
Ni show gani? Bingwa, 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 bingwa.
Tuko deep in bingwa, nipe mic tuchane hizi swaga ni hatari mahela wala msibishane. Saa zote tupo, mitano bado tupo. Get in this game japo viungo tupo simple. Nizamu yetu but we know we can. What we need is one mic and we do our thing. Cause bingwa's our nature, hustle is our culture. Sina hustle every day, kaza bei, kaza bei. Mafansi wanashangaa jinsi sisi tunavyo perform, wanauliza damn, where are we from?
Bingwa, bingwa,
Bingwa, bingwa, bingwa, bingwa, bingwa, bingwa.
Hey.
Ni show gani? Bingwa, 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 bingwa. Ni show kali. Bingwa, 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 bingwa.
Yeah,
Yo, iko TV3 show ya
Kinyamwezi, lifestyle comedy ndani na mapenzi. Iko TV3 show ya Kinyamwezi, lifestyle comedy ndani na mapenzi.
Bingwa!
Team Kenny, what a performance. Makofi tena kwenu. Team Kenny, kwa nini kundi lako limeweza kuchagua aina ya style ambayo mmeingia nayo leo kwenye performance?
Nimesema kwamba timu ambayo nilikuwa nimechagua tulikuwa tuna vibe ya miondoko ya hip hop. Kwa hiyo tulivyokaa tukadiscuss, tukaona tutunge nyimbo yetu iwe katika mfumo wa rap kuleta utofauti.
Big up kwenu, na utofauti umeonekana pia kwenye dressing code. Okay. Kundi letu la mwisho on stage. Asanteni sana Team Kenny. Kundi la mwisho on stage
ndo kazi yetu.
Ni kundi kutoka kwa Sherry. Team Sherry on stage kwenye jukwaa la bingwa ama bingwa stage. Karibuni.
Kazi. Tunakaribia sasa hivi, pole. Twende, twende, twende. Pole, pole, pole. Pole, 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 pole. Pole, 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 pole. Pole.
Karibu, karibu.
Pole, pole, pole. Jamani. Jamani pole. Pole dada, pole, pole. Pole, pole, pole.
Dada, huyu mtoto akizaliwa mwite Spider wa kibingwa. Sawa? Daktari, fanya shughuli yako.
Pole, pole.
Tulia, tulia, tulia mama. Tulia, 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 tulia. Unasikia hiyo? Wewe, unasikia hiyo?
Nini tena?
Usikie? Usikie?
Nini?
Wanangu wa bingwa piga makofi kidogo. Wewe kama unapenda bingwa piga makofi kidogo. Haya bingwa piga makofi, makofi, makofi. Haya bingwa piga makofi. Haya bingwa piga makofi, makofi, makofi.
Mimi ni bingwa na jamii ni kinoma. Mkwanja na ndinga yote naviona. Mimi nimejipanga tena ile kioma. StarTimes pekee
Show utaiona.
Mimi ni bingwa
Mimi ni kinoma.
Na ndinga
yote naviona.
Mimi nimejipanga StarTimes pekee StarTimes pekee Wanangu StarTimes pekee
tena ile kinoma. Show utaiona. Show utaiona. Show utaiona. Wanangu wa bingwa piga makofi kidogo. Wewe kama unapenda bingwa piga makofi kidogo. Haya bingwa piga makofi, makofi, makofi. Haya bingwa piga makofi, makofi, makofi. Wewe bingwa cha mgando.
Cha mgando, wewe bingwa cha mgando.
Cha mgando, wewe bingwa cha mgando. Cha mgando, wewe bingwa cha mgando. Cha mgando, wewe bingwa cha mgando. Wewe.
Spider, spider, wezi, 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 wezi.
Spider wanaiba.
Mimi naogopa wezi bwana.
Makofi kwa kundi la mwisho on stage, kundi la Sherry. Nataka niulize swali moja. Wazo la mjamzito kuingia kwa daktari ni kwa nini mliweza kuliweka kwanza kwenye performance yenu?
Ilikuwa kuonyesha kwamba bingwa inaangaliwa na watu mbalimbali, mama wajawazito, rembo, wakaka waliopoa, madaktari, wadada warembo waliopoa na Spider pia.
Sawa. Basi naomba wote tuweze kukaa kwenye siti zetu, na nimeenjoy performance za makundi yote kuanzia kundi la Amirado, kundi la Diana, kundi la Kenny mpaka kundi la Sherry. Hivyo basi sasa hivi nitaomba viongozi wote wa makundi hayo waje mbele. Amirado,
Rio.
Sherry,
Spider Sabrina.
Diana.
Maandalizi na muda wa maandalizi na jinsi tulivyokiandaa, mimi naomba nirudishe karata kwenye kundi langu. Tumefanya kitu bora sana, tumefanya kitu kizuri. Hatujataka kuangalia chochote kiukweli, ila sisi tumeanzia hapa jinsi tunavyoishi, tumeangalia na character za wahusika wa kundi, tumepita na ile njia ambayo tuliona kwetu ni bora na ni rahisi na tunaweza tukaimudu, tukafanya tulichokiweza. Lakini makundi mengine yamefanya bora, bado nawaambia sisi ni Wakilitimba.
Asante Wangli. Lizzy, comment yako.
Komenti yangu mimi ni kwamba kundi ambalo limefanya vizuri kwa kujiamini bila hata kusema tunaanza tena, tunaanza tena, ni Wakilitimba.
Diana na timu yako mnaweza mkaenda kupumzika. Kenny, naomba tusogee mbele na members wako.
Kwanza niseme sisi kundi Keni tumefanya vizuri sana na tumefanya kwa kujiamini sana. Pia tumetupia, yani tumependeza kuliko wote. Mimi naamini kundi letu ndio limepoa kuliko kundi lingine na unyamwezi, yani kimtindo yani. Asante.
Kwa upande wangu mimi labda Profesa Max tumeona dressing code, kwa sababu ukikumbuka katika maagizo yako ulisema kwamba watu wavae kistar, watu wavae kutokana na muonekano wa msanii sasa na mtu ambaye atakuwa na perform. Kilichotokea hapa ni kwamba misunderstanding tu katika performance na hii ni stage tumefika hapa tumeona kama kuna majini mbele sijui. Kwa hiyo tumeshindwa kudeliver katika vile. Lakini ukiongelea katika story bingwa, katika ukiangalia ile nyimbo sisi tumeimba vizuri kabisa, ila tu katika muunganiko. Kwa hiyo ni vitu ambavyo labda tungepata muda zaidi tungeweza kujirekebisha, lakini mimi naamini katika appearance pamoja na kudeliver tumedeliver vizuri. Thank you.
Asante sana Kenny pamoja na members wako wote. Tupate seat. Kundi la mwisho ni Sherry na members wako, ambapo kuna Spider pamoja na Sabrina. Lakini pia kwa upande wenu nyinyi tunahitaji comments za fair kuhusiana na performance zote nne za makundi yote manne. Hivyo nitaanza na Sabrina.
Niliona kwenye makundi yote, wote tumejaribu kubuni, yaani kila mtu amekuja na kitu chake. Yaani kundi la Keni nimependa ubunifu wao wa mavazi, wamepoa sana, yaani ungenipa sana. Lakini pia kundi la Kilitimba wamejitahidi, wamepoa, lakini sio kivile, ila wamepoa. Wamepoa. Yaani wangepata muda zaidi naamini wangefanya kitu kizuri zaidi walichokifanya. Tunarudi kwenye kundi la Mirado, wamejitahidi lakini sio sana, hawajaua. Tunarudi kwenye kundi letu. Kundi letu sisi tumejitahidi kwa sababu naweza nikasema tumekuja na kitu cha tofauti. Watu wote wameperform na sisi tumeperform. Sisi tumejaribu kuja na kitu cha tofauti, tumejaribu kuimba, lakini pia hapo hapo tumeweza kufanya na igizo. Kwa hiyo tunaona kwamba sisi ni the best kwa sababu tumefanya kitu cha tofauti sana.
Spider.
Okay. Mimi nadhani kundi la kina Kenny tumependeza kuliko wote jamani, hilo bila shaka. Nguo zao nyeupe kabisa, sioni hata mtumba hata moja. Hapo wameweza. Nimependa pia walivyojipanga kuorganize kwamba alikuwa amekuja Max anatoka, amekuja Tana. Kwa nguo zilikuwa zinachanganyika nyeupe, nyeusi. Mwanamke, mwanaume, kulikuwa kunaona.
Yeah, it's all
Kundi la Wakilitimba wenye kupendeza wamejitahidi, hawajaweza kabisa. Ila kitu ambacho nimefurahishwa nao ni kuwa na uniform style ya kucheza ile ya chincha. So wengine wote tulikuwa tuna style zetu, lakini hawa inaonekana walijipanga bwana, tukifika pale kiuno ni nyuma mbele. Kwa hiyo na wasifu kwa hapo. Kundi la kina Uncle Ziggy na Mirado, Wamefanya kwa uwezo wao. Nimependa Mirado alivyokuonyesha kwamba yes, sijui umeelewa pale mwisho. Kwa hiyo nimependa hapo, na pia kuna vitu vingi sana wameviongea ambavyo sisi kwenye makundi mengine tuliviacha. Yes. Kundi letu nadhani sisi tumeanza kuonesha tofauti kabla hata hatujaanza kuimba. Mimi nilipopanda kwenye EC pale watu wakaanza, "Spider vipi tena? Utapigwa shoti." Kwa hiyo tulitengeneza suspense fulani kabla hata ya tukio. Umeona mjamzito, tukasema sasa tena kapata lini mimba? Unaona? Kwa hiyo nadhani sisi tuliweza hapo zaidi kwenye kutengeneza suspense kabla ya kuanza, kwa sababu hata tukiona shows za wasanii wakubwa hawapandi tu. Unaona? Kuna wengine wanaingia na majeneza, wengine wanafanya hivi na hivi na nini. Kwa hiyo nadhani sisi tumeweza hapo.
Asanteni sana. Kikubwa mjipigie makofi kwanza, kwa sababu zoezi la kucompose melody, kuandika mashairi kwa kundi la watu 4, 5, 6 mpaka 10 huwa ni zoezi gumu sana kuweza kupata ile chemistry ya members wote kuimba. Hivyo tumewapa muda mfupi, lakini mmedeliver kitu kikubwa zaidi. Funzo la zoezi hili ni tunahitaji Tanzania yenye kuelezana ukweli, Tanzania ya kutokuwa na watu waongo au machawa, ambapo wanamuona mtu anakosea, lakini kwa sababu wana faida naye wanashindwa kumwambia ukweli. Hivyo hili ni funzo kwa vijana wote ambao wanatazama Bingwa kwamba tunahitaji Tanzania ya kuelezana ukweli pale mtu anapokosea, lakini pia ya kupongezana pale mtu anapopatia. Makofi sana kwenu. Hivyo basi hili zoezi tunawaachia Watanzania. Makundi yote manne wameyaona, hivyo kupitia mitandao ya kijamii tutaweza kuposti performances za makundi yote, na baada ya hapo wenye comments nyingi za kukubalika ndio tutakuja kuwatangaza mabingwa wa challenge hii. Hivyo big up sana kwenu na makofi ya nguvu tena kwenu. Zoezi linaendelea jamani, zoezi la kuweza kuambiana ukweli. Naomba members wengine muende mkakae. Performance tumeziona na tuliwaambia kuzingatia uvaaji. Hivyo basi tunahitaji kuona ama kujua watu wanne ambao wamevaa kitofauti zaidi kuliko watu wengine. Hivyo basi mimi nitakuwa nataja mmoja baada ya mwingine, anasimama, anahisi ni nani amevaa vizuri na nani amevaa vibaya. Kumbukeni, somo la leo ni la ukweli na uwazi. Spiderman, taanza na wewe. Tutajie aliyevaa vizuri lakini pia ambaye amezingua katika uvaaji.
Aliyevaa vizuri kuliko wote kwenye performance ya leo ni Kenny. Na aliyezingua, aliyevaa vibaya kuliko wote jioni ya leo ni Chatu Mandota.
Tana, naomba usimame. Ukweli na uwazi, aliyevaa vizuri nani, aliyevaa vibaya nani?
Aliyevaa vizuri Smasher.
Aliyevaa vibaya
Tutaje haraka haraka.
Naruhusiwa kutaja yule ambaye ametaja mara ya kwanza?
Unaruhusiwa. Alipokaa Spider kwenda upande wake wa kulia, ndio tutafata utaratibu huo wa mtu mmoja mmoja kusimama na kuweza kusema nani kavaa vizuri, nani kavaa vibaya. Tana ameshazungumza kura yake, lakini pia Spiderman ameshazungumza kura yake. Hivyo kuanzia kwa Spiderman upande wako wa kulia, mmoja baada ya mwingine anasimama.
Diana amevaa vizuri.
Diana.
Ambaye sijamuelewa kwenye kuvaa, Uncle Robbie.
Uncle Robbie. Tuendelee. Karibu.
Aliyevaa vizuri ni Diana, aliyezingua ni mkali wenu.
Aliyevaa vizuri Tana, aliyezingua mkali wenu.
Aliyevaa
Tuendelee.
Aliyevaa vizuri ni Tana. Aliyezingua kwa upande wangu mimi Wamli.
Aliyevaa vizuri ni Tana. Aliyevaa vibaya ni mkali wenu.
Aliyepoa aliyevaa vizuri ni Tana. Aliyevaa vibaya ni mkali wenu.
That was honest.
Kwa upande wangu kiukweli aliyevaa vizuri jioni ya leo, Tana umeua. Alafu aliyepoteza Uncle Robbie amepoteza.
Aliyevaa vizuri ni Nana, aliyezingua mkali wenu.
Aliyevaa vizuri ni Tana, aliyezingua ni Robbie.
Aliyevaa vizuri kabisa kusema ukweli ni Eunice, and aliyezingua usiku wa leo mwanangu Omli.
Kwa upande wangu aliyevaa vizuri ni Tana kwa sababu amekaa kistar look, lakini pia nguo yake ina heshima, haitishi sana. So yeah, my credits to Tana. Kwa aliyezingua, mimi nafikiri Chatumandota alijaribu kuvaa uhusika wake, so mimi sidhani kama amezingua. Mtu aliyezingua naona ni Robbie kwa sababu haeleweki huko kati.
Sorry bingwa, kuna watu Tana msimama kidogo samahani. Na sina uhakika. Sheri. Okay, aliweza Shere amevaa vizuri, alizingua Uncle Robbie, hajaeleweka kwa.
Hallelujah.
Amen.
Mimi alinivutia usiku wa leo, sijui ni jioni, hata sina uhakika. Lady Nana, pendeza sana. Robi umezingua.
Aliyevaa vizuri ni Lady Nana, aliyezingua ni Uncle Robbie.
Habari zenu kwanza. Aliyependeza ni Uncle Maxi ambaye amezingua. Kumbe ni Mandota.
Suli ndo wa mwisho.
Kwa upande wangu mimi aliyopendeza kwa usiku wa leo nadhani Suli. Alafu aliyozingua ni kundi hili la Robi.
Aliyependeza ni mimi mwenyewe na pia aliyozingua Mandota. Aliyopendeza ni mimi mwenyewe, aliyozingua Uncle Robi. Tano tayari.
Aliyependeza usiku wa leo ni Lola na aliyezingua Robi.
Aliyopendeza usiku wa leo ni Sophie, alizingua mkali wenu.
Aliyependeza usiku wa leo ni shangazi yenu. Alizingua kabla ya yote, kabla hata hajaweka zinguo, kwanza akaanza kucheka yeye mwenyewe. Akanifuata akaniambia, "Kaka Max, vipi?" Kaanza kacheka mwenyewe, kwa hiyo anajua kazingua mkali wenu.
Okay. Nimependa housemates wote mmeamua kuwa wa kweli. Hivyo basi, kwa mujibu wa kura, aliyevaa vizuri kwa kuongoza hapa ni Tana. Kwa hiyo Tana njoo jukwani. Tana njoo kwa stage. Tana njoo kwa stage. Na pia ambao walikuwa wanapambana zaidi na mchuano ulikuwa ni mkali ni kati ya Robi pamoja na mkali wenu, ambao hawa ndio walikuwa wanagombania kikombe cha mtu aliyezingua katika uvaaji. Hivyo namuomba Robi na mkali wenu mje jukwaani. Tana akae katikati, mkali wenu kushoto na Robi kulia. Tana, Tana, kwa nini uliamua kuwa na muonekano huo katika performance?
Yes. Okay, kwanza kabisa nimezingatia maelekezo ambayo ulisema kwamba tuvae kistaa, na naweza nikasema hii jeans ndo ambayo imeniwakisha kuliko kitu chengine chochote kwa sababu ni chambu na pia imedesigniwa special for me. Yeah, nikaona bora nivae hii, nitapendeza.
Tunashukuru. Karibu upate kiti. Robi,
Haimaanishi kwamba kukaa hivi, kuvaa hivi sio kwamba sina nguo. Nimevaa hivi. No, tusikilizane. Nimevaa hivi kwa sababu kutokana na nyimbo yetu tulivyoitengeneza, yani tunaenda kuiperform, inahitaji pale sisi tufanye nini? Tuperform vipi? Yani wale watazamaji wanahitaji kuona nini? Mfano mzuri Chatu amekuja yeye itabidi ajishaue. Unaweza ukaja kujishaua umevaa suti. Unaelewa? Kama yani sisi tulivyovaa kama tumechukulia nyimbo yetu sisi ni ya miayusho ndani yake ifikishe ujumbe, lakini sasa je, tunataka pia na watu wacheke huko wanaangalia, kwa sababu siwezi nikaja hapa na suti au siwezi nikaja pia nipiga jeans, nipiga t-shirt kali. Kwa hiyo mimi nimeamua kuvaa kulingana na tunakuja kukifanya hapa mbele.
Asante sana. Robi, unaweza ukapata siti yako pia. Mkali wenu,
Naam bingwa.
kwa nini ama nani alikudesignia ili vazi la leo la performance?
Yaani Hii nimedesign mwenyewe kutokana na mavazi ninayo mengi, ila hili ndio vazi ambayo nikivaa naona nimepoa kwa mimi binafsi. Na kusema kweli bingwa, nitaka nimwazime Max nguo ila muda upo umeenda. Nikasema maka niliongea naye Max, nikamwambia Max, ndugu yangu kwenye upoaji utanizingatia. Akasema sawa. Ila akasema hebu piga kwanza pasi hiyo, akanisha naye Max vizuri. Nikapiga pasi. Tena Tana ndo kanipigia pasi tana. Lakini Mungu si Asumani, ndio hivyo. Na bora hata hizi bingwa ningevaa hizo zingine.
Asante, mkali wenu umekuwa mkweli. Karibu upate siti. Housemates, leo nitakuwa na nyinyi kwa muda kidogo.
Asante.
Ila sasa hivi tupate burudani kidogo tuweze kujiweka sawa.
Sawa.
Na ratiba bado inaendelea.
Bingwa, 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 bingwa.
Bingwa Season 2, Day 7.